Na mtazamaji wa Faida Online TV, hapa ni kwenye viunga vya chuo cha TIA mkoa wa Mtwara, ambapo leo kumefanyika mahafali ya 11 ya UVCCM Senate vyuo na vyuo vikuu, ambapo mgeni rasmi amekuja hapa na kuzungumza mengi kuhusiana na masuala ya wanachuo hawa wale ambao wanamaliza, lakini pia hata uongozi na viongozi ambao wanatakiwa sasa wayaendee mambo mazuri badala ya kuwa na migogoro ambayo haifai ndani ya uongozi wao. Faida Online TV tumekuandalia taarifa ifuatayo. Jina langu naitwa Karim Faida. Hii ni Faida Online TV. Naomba nikukumbushe kusubscribe, kulike na comment channel yetu ili endelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field. Baki nami.
Kazi anayoifanya mama yetu, daktari wetu ni kubwa sana sana sana, na nyinyi wana seneti ndo walinzi wa Dr. Samia na mwenyekiti wetu wa chama chetu wa Chama cha Mapinduzi. Chama hiki kinahitaji uthubutu na moyo wa kujitoa. Chama hiki hakiwezi kulipa mshahara kila mwanachama aliko. Nikisema uthubutu na moyo wa kujitoa, panapotakiwa ujitoe kwa ajili ya chama, unatakiwa ujitoe kweli kweli kwa ajili ya chama. Leo hii umemaliza chuo, lakini leo hii mwana seneti, kesho utaenda kuwa mtendaji kwenye chama nje ya seneti. Tunaweza tunaingia kwenye siasa, sio nyie ndugu zangu, ila walio wengi wanaingia kwenye siasa kwa sababu ya tamaa tu, wakafanikishe mambo yao. Mwisho wa siku tukifika huko katikati, tuna mifano ya ndugu zetu wengi sana, ubadilika huenda kushoto badala ya kulia. Ni wasii kati yenu asitokee mtu wa kubadilika akaenda kushoto, na imani yote tutasimama kwenye mstari huu wa mkono wa kulia. Mimi Chama cha Mapinduzi naita mzazi mwingine kwangu. Mzazi lazima umtii, umheshimu na umpende. Hiko ndicho kinachotakiwa kiishi kwenye mioyo yenu. Watu wa Mtwara, najua hapa tumetoka sehemu mbalimbali, sote hatujatoka Mtwara, na tunaenda kwenye chaguzi za serikali za mitaa. Na nyinyi kama nilivyoeleza, ndio jeshi letu na ndio jeshi la Mama Samia, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi. Nyinyi ndio silaha yake ya kwenda kumsemea huko. Watu wa Mtwara wengi wenu mnaweza mkawa mnalitambua hili, lakini tu kwa sababu kwa namna moja ama nyingine hatuna pa kusemea. Tuna sifa moja ya kutokupendana, lakini tuna sifa ya pili ya majungu na chuki. Naongezea sifa nyingine, tuna wivu wa maendeleo ya mmoja mmoja kati yetu. Ukimwona mwenzio amefanikiwa tu, wewe rohoni unaumia. Au ukimwona mwenzio anazidi kusogea tu, kwenye nafsi yako unaumia. Sifa hiyo tunao watu wa Mtwara, hatusemani vizuri. Leo unaposema vibaya ndugu yako pembeni huko, kwa yule unayomsema ataendelea kumkandamiza tu, lakini ukimzungumzia kwa mazuri, hata kama una ugomvi naye, ataendelea kukua. Kuna fursa nyingi sana wana seneti. Leo hii nyinyi mtakuwa mfano, na nimeishi Mtwara, nimesikia hapo wengine kwa miaka 4, 3 na zaidi. Mimi naweza nisiwe msomi. Mwenyekiti wa vijana hapa nadhani amesoma chuo kikuu pale Dar es Salaam, ameona watu kutoka sehemu mbalimbali wanavyobebana kwa muunganiko ule, kwa kila mmoja anapokuwa na jambo lake. Na hili la majungu, fitina, unafiki Liko kwa viongozi wetu ambao sisi tumewachagua, wengine kwa kuwapigia kula. Sasa kwa sababu tunaenda kwenye chaguzi za serikali za mitaa na nyinyi ndio viongozi wa kesho 2024 na kuendelea, mkawapime na mkawashauri wazee wetu, na nyinyi mkapokea ushauri wao, msibishane. Chama hiki kinahitaji viongozi makini wenye kuisogeza Mtwara. Iko siku moja nao utakuwa fulani katika watu fulani. Hakuna kitu kwa ajili ya fulani tu au ya watu fulani tu. Kila kitu ni vya kwetu sote. Ni namna ya wewe ambao utafocus kuzifikia ndoto zako. Kwa leo hii mimi nitoe rai. Mimi kama kiongozi wa mjumbe wa mkutano mkuu taifa nikiwakilisha wilaya Masasi, pia ni mjumbe wa kamati ya uchumi na fedha ya UWT mkoa huu wa Mtwara, pia ni mjumbe wa kamati ya hamasa ya mkoa huu wa Mtwara. Niwaombe nyinyi wanachama wenzangu, twendeni tukamsemee mwenyekiti wetu kwa mazuri aliyoyafanya. Leo nyinyi ni mashahidi, tuna viongozi, na leo mwenyekiti wa vijana, hiki kitu bwana ukapambane nacho huko mtaani. Viongozi wetu wanapokabidhi vitu ambavyo vimetokana na chama chetu cha Mapinduzi, hawamsifii mwenyekiti wetu. Wengi wanabeba vile vitu kama wao ndio wamefanya. Tunataka kuanzia sasa wakaoneshe dhamira ya vile vitu vimetokana na chama chetu, sio wao. Wanapokisifia chama chetu, ndipo sifa za daktari wetu zinaenea kila kona.
Hapa tulipofikia sio padogo, lakini hapa tulipofikia sio pakubwa kupitiliza. Umuhimu wa elimu, elimu yako itakuwa na thamani kubwa kama itaenda kuleta matokeo kwenye jamii unayorudi. Lazima tutambue ndugu zangu, serikali, jamii, familia na nchi kwa ujumla imewekeza vitu vingi na imani kubwa kwako wewe kijana msomi, na lazima utambue kwa hichi kiwango ulichofikia leo sio kwa ujanja wako, bali kuna watu walitoa muda wao na walitoa pia mali zao kwa ajili ya kukuandaa wewe kijana msomi. Na huko nyumbani tunakoelekea, lazima tukubali jamii na matumaini makubwa na wewe. Sasa kijana msomi, jukumu lako kubwa. Kwanza, kijana yeyote lazima tujifunze na natambua, tuendelee kuwa wazalendo wa kuipenda nchi na jamii kwa ujumla. Lakini uzalendo wetu ndugu zangu, lazima tutambue ndani ya taifa kuna utaratibu. Ndani ya taifa kuna utaratibu stahili uliopangwa na unaopaswa kusimamiwa na unaopangwa kufuatwa na kijana yote mzalendo. Sifa kubwa ya mzalendo ni mali moja ninayotambua mimi. La kwanza ni kuitii, kufahamu majukumu na umuhimu wa serikali iliyoko madarakani. Na sisi sote tunakiri serikali yetu iliyoko madarakani inaongozwa na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Tumpige makofi mama yetu kipenzi.
Siasa tuipende, lakini tuifanye vile ambavyo inatakiwa. Ukianza kutengenezea makundi leo, ukiacha misingi ya chama, basi kupotea kwako ni mapema sana na utachukiwa sana na watu. Kwa ndugu zanguni, siasa sio mchezo mchafu kama wengi wanavyosema, bali siasa inahitaji akili, inahitaji utulivu, lakini pia siasa inahitaji hesabu na kuweza kujipa muda. Ni wakati gani uwepo sehemu fulani, ni wakati gani uwepo sehemu fulani. Ndugu zangu, tunaelewana hapo?
Na mtazamaji wa Faida Online TV, kazi ambayo imenileta leo katika viunga vya chuo cha TIA hapa mkoani Mtwara nimeikamilisha. Kama ulivyosikia baadhi ya viongozi wakizungumza, wanataka watu wengi waweze kushikamana, viongozi washikamane kwa ajili ya kuweza kuitetea Mtwara, kwa ajili ya kuweza pia kumtetea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayofanya. Mpaka kufikia hapo nimefikia tamati. Naitwa Karim Faida. Hii ni Faida Online TV. Naomba nikukumbushe kusubscribe, kulike na comment channel yetu ili uendelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field. Asante na kwaheri.